Habari, naitwa Teresa, karibu kwenye Rhapsody ya Uhakika Vijana maarufu kama TIVO, inayoandaliwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, na ujumbe wetu wa leo unasema msambazaji wa uungu. Pasta anasema eneza uzima kupitia neno. Na neno letu la msingi linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 12, nayo inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Tuzungumze. Mwanafunzi mmoja Jason akiwa na mwenzake David wakiwa katika kubadilishana mawazo, Jason alisikika akimwambia David, mara nyingine huwa najihisi kama mtu wa kawaida. David alimwangalia Jason akatabasamu. Akamwambia, umezaliwa mara ya pili wewe, hivyo unao uzima wa kiungu ndani yako. Jason alimkazia macho David na kumwambia, kwa hiyo? David akamjibu, kwa hiyo wewe umetengenezwa kushinda kwa sababu ya asili ya kiungu iliyo ndani yako. Hivyo hupaswi kamwe kujiona kuwa wewe ni wa kawaida. Jason aliitikia kwa mshangao, wow, sijawahi kufikiri hivyo. Pasta anaendelea na kusema uzima wa milele si tu kuhusu kuishi milele, ni asili au uzima wa kiungu ndani yako sasa, ambao unakupa ujasiri au kujiamini, unakupa nguvu na kusudi la kuishi kila siku. Ni asili ya kiungu ndani yako inayokutofautisha na binadamu wa kawaida. Asili hii ya kiungu ndani yako inakufanya kuwa juu ya shetani, magonjwa, maradhi, kushindwa na hata mauti. Maana Bwana Yesu hakuja kutuletea dini, bali alikuja kutuletea asili ya kiungu ndani yetu, kama Yohana 10:10 inavyosema, mwivi haji ila aibe, aharibu na kuua, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Pasta anasema katika Yohana 10 sura ya 10 mstari wa 27 mpaka 28, Bwana Yesu alisema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele na hawatapotea kamwe. Asili hii ya kiungu ndani yako inakufanya wewe kutokuharibiwa wala kushindwa na chochote. Hii inamaanisha maisha yako hayaendeshwi na uoga, misukumo ya makundi, kushindwa au mawazo hasi. Asili hii inakufanya wewe kuwa mshiriki wa asili ya kiungu. Wewe kama kiumbe kipya, Pastor anaendelea kusema, uliyepokea asili ya kiungu kwa 100% una uungu kwenye roho yako, hata kama unaishi kwenye mwili wa kibinadamu na unaenda shuleni kila siku. Wewe ni 100% uungu. Na ukweli mwingine mzuri zaidi ni kwamba wewe ni mgawaji wa asili hiyo ya kiungu iliyo ndani yako. Asili hii ya kiungu inatakiwa kuathiri wanafunzi wenzako, marafiki zako na hata familia yako. Pastor anaendelea anasema, chochote na yeyote unayemgusa anakuwa na uhai kwa sababu umezaliwa katika sura na mfanano wa yeye mwenye asili au uzima huu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Adamu wa pili na wa mwisho, kama Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 mpaka 47 unavyosema, nami nitasoma. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 unaendelea kuthibitisha ile asili ya kiungu ambayo Mungu ametupatia kwa kutuzaa kwa upya katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema kama alivyo yeye ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humo.
Hivyo basi, wewe ni mgawa uzima na mtumishi wa uzima. Popote unapokwenda unasababisha uponyaji, amani na mabadiliko. Unapoweka mikono yako kwa wagonjwa, uzima ulioko ndani yako unasababisha uponyaji kwao. Unapozungumza maneno ya imani, unasababisha uzima katika kila hali. Kwa hivyo basi, unatakiwa kutambua ya kwamba haukuumbwa ili kujichanganya na mambo hasi, umbea, majungu, masengenyo na mambo yasiyo na matumaini. Wewe ni wa tabaka la juu, kiumbe mwenye asili ya kiungu, uliyechaguliwa na kutengwa na Mungu ili kudhihirisha asili yake, utukufu na haki katika dunia. Haleluya. Katika masomo yetu ya ziada tunayo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 13, na neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Pia katika waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Fatisha sala hii pamoja nami kama sehemu ya ukiri wa imani yako sawasawa na ujumbe wetu wa leo. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kunipatia uzima wa milele. Hivyo umeniinua na kuniweka katika tabaka lako la kiungu. Nisaidie nijione kama vile unavyoniona na niishi kwa ujasiri kila siku. Ninafanya kazi katika hekima ya kiungu, nguvu na ubora. Mimi ni msambazaji wa uzima na manukato yako ya utukufu kila mahali. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Nikutakie siku njema, lakini nikuombe uchukue hatua kama pasta alivyotoa agizo la leo. Pasta anasema, tambua uzima wa milele unafanya kazi ndani.